Nakushauri aje? Mjengo sio kitu ya kuchezea. Mjengo ni kitu mtu anajengaga moja tu maishani, na wakati mtu amejenga na amesomesha watoto wake, hiyo hapo ndipo maisha yake imefika, hiyo ndio pride yake. So never try again kukuja kuwa unaweza chukua loan na mjengo yenye ulijenga wakati ulikuwa kijana, maybe you are in your 50s, at saa hiyo ndio kuko na kadiru kenye umepata, uende ukawekelee nyumba, maybe uweze kupewa tu pesa ufanye nayo kazi ingine. Chezea zile vitu zingine zote unaweza, lakini tafadhali usichezee nyumba ya kwako kwenye unakaaga kuchukua tu pesa kiholela holela. Hiyo nyumba wakati utachukua haitarudi, na itaenda kimchezo. Aha, na maybe ile pesa yenye unaenda kuchukua ni ya kuongezea stoko kwa kazi yako. Kwa nini kazi yako imeharibika? Na in the first place haikuwa na deni. Kwa hivyo sasa hata ukiweka pesa ya deni hapo bado hiyo kazi yako itaharibika. Kwa nini unasema ati unataka kupewa tenda? Saa hii wacha nikwambie kitu, kama kuko na watu wenye wameridhisha watu ni watu wa serikali kuu na watu wa serikali ya kaunti. Wachana na hiyo matenda kabisa. Wewe fanya kakazi kandogo kenye unaweza manage, unaweza uza pale na ulipwe. Mambo ya kukua ambitious sana ndio itakufanya ukufe na depression. Nyumba yako ikienda na bibi yako bado atakuacha ukiwa na hiyo miaka, sababu wewe umeenda ukachukua deni ukashindwa na kulipa. Wacha kuchukua deni na nyumba yako ya kwenye huwa unaishi.